Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba nisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Ikiwa ni siku chache zimepita tangu kipindi cha Global Jamii kufanya mahojiano na familia ya Mama Halima Khadija Omary ambayo inapitia magumu sana kutokana na mtoto wake ambaye ni Halima Juma, binti mwenye umri wa miaka 16, kuzaliwa na tatizo la mgongo wazi ambalo kwa sasa linapelekea binti huyo kushindwa kutembea, kutoa haja ndogo bila kujijua, kushindwa kuongea vizuri wala kujisaidia chochote kile kulingana na umri wake. Hapo awali akizungumza kwa uchungu, mama wa mtoto huyo anasema anateseka sana yeye kama mama kutokana na kukosa msaada baada ya baba wa mtoto huyo kuwanyanyasa huku akiwa tayari ameachika, lakini anashindwa kuondoka katika nyumba hiyo kutokana na yeye kukosa mahali pa kwenda.
Usilie bwana. Naumia. Pole. Naumia. Usilie Halima, nyamaza. Naumia. Nyamaza. Naumia. Yaani mtoto mwili tu una nani, lakini mapito ninayopitia ni makubwa kiasi kwamba hata nikiomba msaada sehemu nyingine wanasema mbona mtoto ana afya nzuri, mbona mtoto yuko vizuri, huyo mama ana shida gani? Lakini hapana, sikizi. Ina maana kwanza ningekuwa na uwezo hata huyu mwanamume hapa nisingekaa. Kwa hiyo tangia azaliwe Mwananyamala nikapopelekwa huko Muhimbili sikurudi mpaka miaka miwili ile. Nilikuja nakuja nyumbani wiki na rudi Muhimbili. Nikija nyumbani wiki na rudi Muhimbili mpaka miaka 2 ilipofika akafanywa operation.
Kwa mara nyingine tena tumepata nafasi ya kurudi kwa Mama Halima na kumkabidhi wheelchair ambayo aliiomba kwa Watanzania na hatimaye Wasamaria wema wamesikia kilio chake. Kipekee tunatoa shukrani za dhati kwa wote walioguswa na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 na kwa wote waliochangia kupatikana kwa wheelchair.
Nawashukuru wa Tanzania, nilikuja hapa kwa nia ya kuomba msaada na leo nimeweza kuletewa wheelchair kwa sababu ya mtoto wangu. Nashukuru sana kwa watu ambao mmeguswa, mkanichangia, mkaniletea baskeli kama hivi, inaweza kunisaidia kumpeleka shule mtoto wangu na kumrudisha hapa nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 Watanzania. Nawashukuru sana, mmeniwezesha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hela itanisaidia kupatafutia chumba nikaondoka hapa nilipo. Na pia baskeli itanisaidia sana sana sana. Nawashukuru kwa watu wote mlioguswa, mlionichangia wote, Mwenyezi Mungu awazidishie. Asanteni sana.
Washukuru kitanisaidia, ananibeba mama na baskeli, nitaenda shule, nitasoma na waende kufanya vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.